Naam, ni matumaini yangu kwamba unaendelea vyema mpenzi mtazamaji, na hujambo na karibu tuweze kuchambua taarifa zetu ndani ya Bambika Media 254 hii. Mtazamaji, tuanze na taarifa ambapo sasa aliyekuwa gavana wa Bungoma, namzungumzia Mheshimiwa Wycliffe Wangamati, ameweza kujipata kona mbaya wakati ambapo analenga kuwa gavana wa Bungoma, ambapo sasa tume ya maadili na kupambana na ufisadi EACC inamchunguza Wangamati kuhusiana na ufujaji wa shilingi milioni 70, jambo ambalo limeweza kuwacha wakazi wa Bungoma na vinywa wazi, ambapo sasa kuna wale ambao wanasema kwamba labda Wangamati analengwa kisiasa, kuna wengine wanasema kwamba lazima ukweli wa mambo uweze kubainika, ambapo inadaiwa kwamba wakati ambapo Wangamati alikuwa ofisini aliweza kuhusishwa na ufisadi wa shilingi milioni 70 wakati ambapo alikuwa gavana wa Bungoma. Hayo yanajiri wakati ambapo sasa viongozi wengi wa kisiasa wanaendelea kuwazima wenzao kwa kutumia mbinu mbalimbali kuhakikisha kwamba wanamalizwa, ambapo tunajua vizuri kwamba eneo la Bungoma ama kaunti ya Bungoma ni kaunti ambayo iko na vigogo wengi sana ambao wanawania kiticho, akiwemo yule ambaye ni mbunge wa Kimilili, namzungumzia Mheshimiwa Didmus Barasa, na yule ambaye ni mbunge wa Westlands, namzungumzia Mheshimiwa Tim Wanyonyi, na pia Wycliffe Wangamati pia ambaye ni miongoni mwa wale ambao wanamezea mate kiticho. Lakini mtazamaji, kwa maoni yako unafikiria kwamba je, Wangamati analengwa kisiasa ama unafikiria kwamba kama mtu aliweza kuiba pesa anafaa kuweza kufungwa? Ambapo sasa Wangamati ameweza kuorodheshwa kwa lile kundi ambalo linajumuisha kina Wamatangi ambao wanahusishwa na ufujaji ama ufisadi wakati ambapo walikuwa wanashikilia nyadhifa mbalimbali ofisini pale, jambo ambalo limewacha Wakenya wengi vinywa wazi. La msingi hakikisha kwamba umesubscribe ndani ya Bambika Media 254 ili uweze kupata habari motomoto pindi zinapotukia. Je, unafikiria kwamba huyu Wangamati ni ukweli kwamba aliweza kuiba pesa ama unafikiria kwamba labda analengwa kisiasa? La msingi.